Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa kile ambacho kinaendelea mtandaoni, HARMONIZE alifanya interview na kipindi cha XXL cha Clouds FM na alizungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni jinsi gani ambavyo aliachana na wale wasanii waliokuwa akifanya nao kazi. Hapa nakuwa nazungumzia KILLY, Cheed pamoja na Anjella. Sasa kuna kitu ambacho kikubwa HARMONIZE alikiweka wazi, jinsi alivyowaachia bila kuwalipisha chochote, jambo ambalo limepelekea mmoja kati ya vijana wale amekuja kumvua nguo HARMONIZE. KILLY amekuja kujibu yale yote aliyoeleza HARMONIZE na kudai kwamba HARMONIZE anaudanganya umma kwa sababu wao ndo ilibidi wamlipishe HARMONIZE baada ya HARMONIZE kuvunja mkataba. Kuna mengi mazito ambayo ameandika kupitia Insta story yake, ni kusomea hapa ili uweze kuelewa kinachoendelea. Lakini baada ya kukusomea kile alichokiandika KILLY, nitakuwekea hapa interview uweze kutazama kile alichokiongea HARMONIZE ili uweze kuelewa hapa sasa mkweli atakuwa ni nani, kwa sababu kiukweli mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Kwanza kabisa, usingeweza kutulipisha hata sumni kwa sababu wewe ndio ulivunja mkataba. Hivyo ingekuwa ni vichekesho na ni kali ya mwaka zaidi na zaidi. Wewe ndio ulitakiwa tukulipishe, yaani utulipe. Mfano tungesema twende mahakamani halafu sheria ifuatwe. Bro, hivi unafikiri ungechomoka kweli? Ila sisi watoto wa mjini tukasema tufunike kombe mwanaharamu apite, kila mtu aendelee kufanya michongo yake. Halafu pili, sio KILLY na Cheed tu, hakuna msanii yeyote aliyewahi kuwa hapo akarudisha pesa, kwa sababu hapo hakuna mifumo wala misingi ya urudishwaji pesa. Zaidi ya wewe mwenyewe tu ndio ulikuwa ukiingiza pesa. Mliwahi kunikatalia kufanya show ya milioni 10 na mpaka advance milioni 5 ilishaingizwa kwenye akaunti ya ofisi. Na huyo mtu nilimleta mpaka kwako. Maskini ya Mungu, sikuwa na hata mia. Mama yangu mzazi alikuwa anaumwa nyumbani, wadogo zangu wamerudishwa nyumbani, ada hakuna. Nikasema na mimi nipate riziki, ila show mliikatalia. Nakumbuka hiyo siku nilivyorudi nyumbani nililia sana, sababu mpaka leo sijawahi kuijua Mungu alivyokuwa fundi. Sasa tokea nimetoka nimeanza kujitegemea mwenyewe, nimeshaingiza zaidi ya shilingi milioni 40 ya muziki wangu huu huu. Nimenunua gari yangu kwa pesa yangu mwenyewe, mpaka nimeanza na ujenzi wa nyumba, kitu ambacho sijawahi kutegemea kabisa kulingana na hali ilivyokuwa huko. Hicho unachokifanya sasa hivi bro ni kutaka kutuharibia karia zetu ambazo tumezitengeneza kwa jasho na muda pia, kwa sababu hakuna uwekezaji wowote uliowekeza kwetu, na hiyo iko dhahiri kabisa na kila mtu anajua. Moja, kufanya video mbili mimi na Cheed kwa bajeti ya milioni 7-7. Asa huo ndio uwekezaji. Mimi tu niko mwenyewe sasa hivi najitegemea, nimeshoot video ya Nihurumie milioni 9, na hiyo ni video moja. Halafu unakuja kuambia watu umetuachia video eti tuanze nazo maisha. Na wakati hapo hapo ukamwambia Msafiri asitupe hizo video, na video zilikuwa na bajeti ya milioni 2.2 na nusu. Hivi ni lini hapo kati yangu mimi Cheed au Anjella, nani alishawahi kuandaliwa na ofisi event yake peke yake ambayo inaweza ikawa na hata bajeti ya milioni 50 tu? Photoshoot tu, mtu akiomba pesa ulikuwa unasema tujiongeze, kwamba huwezi kutoa pesa ya photoshoot. Media tour za hapa na pale hapa ndani tu ya Tanzania, msanii akiomba pesa ya mafuta una blue tick. Last time nilienda Arusha kushuti, pesa ya mafuta ulininyima, pesa ya hoteli ulininyima, nimemaliza kushuti, pesa ya mafuta ya kurudi da ulininyima. Familia yangu ndio ilihangaika na mimi mpaka nimerudi da. Sijawahi kuongea chochote kile tokea nimetoka huko kwa sababu tu ya kukuheshimu. Hicho hicho nilichokipata huko sikujali kama ni kidogo ama ni kikubwa tena. Hata ukiangalia interview zangu zote nimekuwa nikikukingia kifua sana. Nimeulizwa sana maswali ya kidwanzi kuhusu huko, ila sikuwahi kuropoka wala kuongelea kitu chochote kibaya, kwa kuona kuwa tayari nimekwisha toka na kuona kuwa ya huko ni yaache huko. Ila nimeshangazwa sana kuona interview uliofanya, eti bro umewekeza pesa nyingi halafu hazikuwahi kurudi. Da, Pesa nyingi zipi? Jamani, hata uuze nyanya bila mfumo na misingi ya pesa haitarudi hata kidogo. Nimesikitishwa sana na interview yako bro. Nilisha move on na kudili na kazi zangu tu. Mashabiki zangu ndio mashahidi wa hilo, siongeagi kabisa. Mimi huwa nafanya kazi tu, ila kwa sasa hapana. Ukimya ukizidi sana unakuwa ni ujinga. Wacha niongee na mimi sasa. Tulishawahi kufukuzwa kwenye nyumba na kutolewa vyombo nje. Hakuna yoyote aliyewahi kujua wala kusikia hayo mambo. Tupo kwenye record label karibia miezi 4, tunatangatanga, hatuna pa kukaa. Shahidi Mungu, kama nasema uongo, tumekaa kwa producer Moko miezi 4, hujui tunakula nini wala hujui tunalala wapi. Lakini yote hatukuwahi kuongea. Halafu unasema uliwekeza pesa nyingi. Pesa gani? Msanii anatangatanga mtaani, hana mbele wala nyuma, ila hukuwahi kusikia tukiyasema haya yote. Tulikaa kimya kuona kuwa yana mwisho wake. Yaani kuhusu sisi bro, ni bora ungenyamaza tu. Ungeongea positive kama mimi navyofanya nikiwa kwenye interview. Sisi pia ni binadamu na tuna familia zinatutegemea. Ulichokiongea hakipo sawa kabisa bro. Ni kama unataka kutuharibia au kudidimiza biashara yetu, sio sawa kabisa. Halafu unasema eti ilipofika swala la kurudisha magari, eti tulikuwa tunang'ang'ania. Da! Tunang'ang'aniaje magari yaliyokuwa yameandikwa majina ya ofisi ili iweje, na wakati sio mali yetu? Ukiwa unajaribu kuweka mambo sawa, uonekane uko sawa, huna baya. Jaribu kuangalia maneno ya kuongea my brother, na sio kudidimiza mtu. Halafu pia kilichotupeleka BASATA ni kutaka kila kitu kiende kwa muda, ili na sisi tuendelee kufanya kazi zetu kama wasanii wengine, kwa maana tuna familia pia na BASATA ni walezi wetu sisi wasanii. Sasa kwa nini usiende BASATA? Ulitaka tusiende ili iweje? Na wala hatujaenda pale kwa ajili ya magari yenu bro. Tulienda BASATA kwa ajili tu ya kutaka kujua hatima yetu, na sisi tukiwa kama vijana tegemezi pia. Hicho ndicho alichokiandika. Ni kuombe utazame video ya kile alichokizungumza HARMONIZE, halafu na hicho alichokiandika KILLY, utupe mtazamo wako hapa. We mtazamo wako ni upi katika jambo hili? Kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Acha mtazamo wako hapo sehemu ya comment, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kushare ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.
Kama alivyo KILLY na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey, wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi najua spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be proud, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa KILLY, Cheed, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Sio, umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo kwa anaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push yote, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko rahisishie kuja studio and all that. Nikwambia kitu, drive gari yako, documents hizi hapa. Utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wanamnyang'anya. No. Sio, umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kuwaumiza nyinyi, mkiona mimi na bro nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bwana. Ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bwana. Kwa hiyo mi free, yani mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Asubuhi nasikia watu wako BASATA. Nasema imekuwaje tena? Ile kushtuka, kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili Kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi akina Jembe ni bwana, Jembe ndio tunafanya bwana, tuchukulie dogo bwana 20 Ndinga aendeshe, atakuja kuwa mkubwa bwana, tu believe kwenye talents. Jembe ana noma bwana, Chopa anafanyaje bwana, bwana milioni dogo Ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka wanapo uko tayari au situation iko sawa kumove kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio HARMONIZE tena. Umeona? Kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watani.
Sisi.